Napenda, kwani nisipende hela wakati napambana natafuta hela?
Ah, wewe unapenda za kutafuta mwenyewe.
Napenda za kutafuta lakini pia napenda za kupewa. Eti baby.
Wewe unakupa shemeji hela?
Baby ananipa. Kwani
Kama ngapi hivi, hela ngapi hivi, yani in case ndo vile baby mimi nataka bana niende nikafanya shopping au manunuzi ni jiboost kidogo, huwa inakuwaje?
Of course mimi nikiwa nataka kwenda shopping, baby wangu ananiambia tu kitu ambacho nimekipenda. Anaweza kaniambia tu kama nataka kwenda shopping, anaweza au kwa mfano nikiwa naenda mahali ananiambia tu, yani sio lazima nimwambie, anaweza kaniambia tu nenda kachukue kitu nitakuchukua. Yani anani surprise, ni mtu ambaye kuni surprise mawazo yangu ambayo nayoyawaza kwa muda huo. Kwa hiyo yani nikiwa nahitaji kitu kwa mpenzi wangu napata.
Okay.
Short.
Lakini mapenzi yenu hayajabase kwenye pesa.
Mapenzi yetu sisi kama ninavyokuambia, ingekuwa ni mapenzi ya pesa kwanza asingekuwepo hapa.
Ni kweli.
Asingekuwepo hapa mbele. Yaani nisingeweza kumuintroduce popote kwa sababu najua tu mimi hapa niko kwa ajili ya anachukua pesa zake na pita hivi. Jamani mnisamehe.
Fei bana. Wakati shemeji anaanza kuzungumza hapo alisema neno mchumba, nililichukua. Unajua mimi ni mwandishi wa habari, mtangazaji. Kwa hiyo vitu siruhusu vinipite. Neno mchumba lina maana nzito shemeji.
Yeah, sure.
Sisi kama dada wa Fay tukisikia neno mchumba unajua tunajua kabisa kwamba hapa mambo yanaelekea kukaa kwenye mstari.
Buli buli.
Hiyo neno mchumba, hiyo pete mbona, hebu fanya hivi.
Ai sina.
Bado.
Bado.
Lini sasa? Maana neno mchumba zito.
Ni vitu sure, na maybe sistahili kutumia hilo kwa sababu mchumba ni kwa sababu hiyo ni stage ya mahusiano, mpaka useme ni mchumba wako tayari maybe ushafanya process na wazazi, wazazi wanakutambua, ushamvisha pete kwa namna nyingine ya, lakini ni vitu ambavyo always huwa tunavipanga na vipo katika plan ya sisi ni Waislamu.
Unastahili bana, si ndo tunaelekea.
Kwa hiyo inshallah siku moja tunaweza tukafuata stage moja badala ya stage nyingine. Ni vitu ambavyo tunavipanga na unajua hatuna gharama pia.
Na hatuna gharama.
Kwa hiyo inshallah tunasema
Usicheke hapa, gauni la harusi tunalo na tunatamba nalo.
Eti hatuna gharama.
Harusi tunayo. Kwa hiyo anytime soon au bado ndo mko kwenye mipango?
Anytime soon kutoka sasa, kwa sababu katika story zetu pia huwa tunazungumzia kwamba muda unaenda, una mipango gani? Yeah, sure.
Kadi yangu iwepo tu jamani.
Yeah.
Usijali.
Okay.